Maana yake
Na jua la mbingu linamzalia matunda. Nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, moto ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nashukuru kupata muda. Nashukuru Bwana, niko mahali hapa kwa sababu ya neno la uzima, neno litokalo kwako, neno ambalo nahitaji tugawie kanisa lako. Ni kipindi kigumu, lakini unaenenda na sisi tu. Labda nisingeliongea chochote tangia jana mpaka leo, lakini ilibidi niende kuongea na mimi kama vile nilivyojiandaa, kama vile ulivyonituma nifanye. Asante Yesu kwa upendo wako wa kipekee kwetu. Maneno haya siwezi nikayazungumza bila wewe mwenyewe uje wazungumzie watu wako na kuwaelewesha. Shetani ana vizibo vingi vya kufunga masikio yetu tusisikilize kile unachokisema, kwa sababu twende tutekwe na tukaangamia milele. Tunalaani huo mpango na mamlaka haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali mwenyewe Bwana ulete tafsiri, niyapitie tu yote kama vile unayopangilia, na wapokeaji nao Bwana uwaeleweshe, uwaambie kadiri vile gisi unavyotaka wewe, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshajitambulisha tambulisha sana, acha tena nirudilie. Kwa majina naitwa Mlebinge Mwaliash, natoka South Dakota, ni mama wa chumba cha Sauti Nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mme na watoto walio wengi tu, naokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haya majina yetu ukisema nabii, watu wanasema wako wapi manabii? Lakini tupo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Natoa ujumbe wa neno la Mungu. Na hata niseme hii methali mbili ambayo Mungu ananipa sasa hivi. Tulianza jana, tuko natumika tu bila kupumzika. Unajua mimi wakati wanasema hamuimbi, hamuombi, nasikia naumia. Kweli tuko naimba na tuko naomba, Mungu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi nyepesi. Unashindaka kwenye malaini wima na hapa unafanya mkesha bila kulala. Ulitembeza gari mpaka hivi sasa baadhi ya wengine hawajanywa maji. Sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu makole. Lakini Mungu anasema hii maneno hii methali mbili niwaongelea kwamba unaweza ukala chakula, unakula chakula unashiba, na kile chakula ambacho uliacha ukasema hiki siwezi nikachunga nitakitupa. Lakini wakati wa njaa unafikiriaga wakati fulani nilikulaga nikapita natupa chakula. Unakikumbuka kile chakula ulichokitupa. Sema amen.
Amen.
Na akasema ya kwamba mtu anaweza akaua nyoka, akapiga akapiga na ponda nyoka amekufa, amemwacha pale. Lakini kama hakukata kichwa yule nyoka atakuwa anaogopesha watu. Watu, kuko nyoka lakini tena atembei. Kwa hiyo basi haya maneno ni kama vile ya mwisho mwisho huku. Sema amen. Haya maneno haya tuko nazungumzia watu wa Mungu hapa ni kama ya mwisho mwisho. Lakini usichukulie kama mchezo kwa sababu ni ujumbe toka Bwana. Sema amen. Usichukulie mchezo. Shimika tu kama vile ulivyovumilia jana, kama vile ulivyokesha tongo macho, malizia na hii, usije ukabaki na deni mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku moja na jana tu niseme kulisemeka maneno mengi ya kimungu hapa. Kweli. Na mtumishi Bwana Yesu akusaidie kwa sababu uliandika baadhi ya maneno. Nilisema nitahubiri tena. Si Mungu mwenyewe au nitasema neno la Mungu tena ambalo amenipa. Alirudilia tena kwa dada Rehema pale, sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamshangaa Mungu. Ni kama kukamilisha tu. Huyu mama anatoka kule Carolina, mimi natoka South Dakota. Sura yangu ni kama ya mpya kwako, si ndio hivyo?
Anatoka Mkambi.
Bwana Yesu asifiwe. Shimika tu, yapeleke haya maneno ya Mungu, uyafanyie kazi. Tuko katika vita. Sema amen.
Amen.
Mwaka jana mwezi wa pili tarehe 21 Niliambiwa kwamba kuna roho zitashindana na wana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna roho zitashindana na wana wa Mungu. Hawa ndo tena huko nasema wanabaki na zile roho za wakina Elia na wakina Musa wakingali duniani, tutaona sasa. Si ni vita hivyo? Sijawaogopesha lakini tushimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ni kweli ni hivi. Akasema tutasumbuliwa sana. Si kwa bure ule usumbufu wetu, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu tunayoibeba. Sijue shetani anakutengenezea mzani wa aina gani. Labda wa kwangu hautakuwa sawa sawa na wa kwako, labda wa kwako hautakuwa sawa sawa na mwingine, lakini usimuache Mungu. Sema amen.
Amen.
Usimuache Mungu. Cha ajabu, kama hivi mpendo alivyozungumza na watu wengine wanavyozungumza magumu yanayowapitia, wengine inakuwa kama vile kicheko. Alikuwa anasema sema sasa vile sasa ndio atafanya maajabu. Si unaona sasa, kuliko kumsaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nishakwambia kuna roho. Roho maana yake ni kiumbe kisicho hautakigusa. Ni kiumbe ambacho kinakuja kukaa ndani ya mtu, ndio kitakwenda kushindana na wana wa Mungu. Sasa kama Roho Mtakatifu hafanyi makao ndani yako, si ni hatari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Roho Mtakatifu hafanyi makao ndani yako ni hatari. Lakini najua Roho wa Mungu anafanya makao ndani yako kwa sababu unashimika ukingali mpaka hapa hivi. Siku zote mbili hizi, jana na leo, ndo anakuweka. Sasa hiyo hatari, Mungu akaniambia wa kwamba tutawajuaje wale watu walio na hizo roho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hapa miongoni mwetu mtu akaibuka na hali fulani, ukasema ni fulani, kumbe sio yeye, ameingiwa na yule roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Au ni mtu wa nje huko anajitokeza tu kutugawanyisha sisi wote hapa. Sijasema tugawanyike, lakini sijasema hivyo. Ni mfano. Anatugawanya sisi wote, tunakuwa tunamuona yule mtu. Omba Mungu labda ni roho ya kushindana na wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe sana.
Amen.
Nitakwenda kugusia huku, utamjuaje mtu aliye na hizo roho za kushindana na wana wa Mungu? Atajitokeza na matendo gani? Ambao uko na kwa naye, lakini uko na tahadhari ya kwamba huyu yawezekana yule roho, zile roho zinazosema zitashindana na wana wa Mungu zimeshakuwa ndani yake. Na usimchukulie yule mtu kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwombea, nitaenda kugusa huko. Na Mungu mwenyewe alisema tuvumilie. Tusome Mathayo sura 5 mstari wa 10 hadi 11. Naona kwenye maandiko zetu jana ya maujumbe hapa juu ya watumishi alirudilia yale maneno niliyafuata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mathayo 5:10 nasema
Hadi 11.
Hadi 11. Tunasoma katika jina la Yesu. Heri wenye kuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
11. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 14. Watakuwa na bidii, hawatalala, kutuzima, kukuzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 14.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro huyo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 tena.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Amen.
Haya yatakosa kutufikia. Tujifanye bize tu au tuoneshe tumechoka sana na tuchukulie kawaida kama vile kisi tunasikia mahubiri tunasinzia tunachoka, lakini yatatufikia. Tukatae, tukubali, yatatufikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeishatengenezwa. Iko mbele yako hapo, iko mbele yangu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna makundi mengine na mabaraza mengine mtumishi wa Mungu hatakiwi kwenda kule. Sema amen.
Amen.
Lakini wewe unaenda, nitafanyaje? Watu watakuja kusema aseme mimi sasa ndo nazidi. Mungu anasema ukienda kwa makundi, unajua hili kundi linanizima, ukiendelea kwenda kwa sababu ya aibu utapata cha mtema kuni. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna masherehe, kuna vitu visivyofanana na wana wa Mungu, kweli vipo vingi. Sasa wewe kwa sababu ya aibu, tuseme kama vile ya tuseme familia nitafanyaje? Au kitu fulani nitafanyaje? Hata nifanye hivyo tu, nisije nikalaumika. Lakini unaenda kwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu alisema hata kutetea. Utakuwa umebaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukubali kulaumiwa. Ukubali, kwa sababu wewe ukilaumiwa na watu na yuko upande wako siko sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukubali kulaumiwa na watu fulani, atumuonaje fulani, kwa sababu kile wanachokifanya hakiendani na wewe mtoto wa Mungu. Nitakukuzima, nitakukutoa kwenye mstari, nikukupoteza. Lengo la shetani kutushambulia namna hii ni kwamba tukose ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua sisi wote hapa tunahangaika juu ya kutafuta ufalme huu. Lakini yeye haya yote mashambulizi niko naongea, sababu zake za msingi ni kwenda kutuzima tusienende kokote kule, tuelekee kule ambako atakwenda yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema nitasema na tabia za hizo roho zitajitokeza kwa watu ambao wanakuzunguka. Labda mme, labda mke, labda rafiki yako, labda mhudumu mwenzako, lakini utamjuaje anakuwa na hizo roho ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 6. Neno la Mungu linasema nini?
Timotheo wa pili sura ya pili 3 hadi 6.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wasio wapenda wa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Anza mstari wa kwanza.
1 hadi 6 inasema, lakini ufahamu neno hili,
Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Yes. Hatari.
Mbili yake. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Kuna soma kama mstari kamoja, watu wa hizo roho atajisikia yeye kama yeye tu. Lakini iko karibu yako, unamjua, ni ndugu yako, sio yeye. Wana wa Mungu huwa wajipendi wenyewe. Kama wanaishi ni faida ya walio wengi na jamii nao wazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende pole pole mpendwa mwana wa Mungu.
Amen. Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha. Yeye hapa akipata pesa, ile nafasi ya kupeta apate franga zake, apate angalau yake, hakuna kuangalia ule pale. Hakuna kuangalia mwingine. Kama hata ni mkava mkoromeni kukava apite focus apate pesa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Kama ni kumbambikiza rumwalu kesho ni kubambikiza pum. Ufungwa vyo ufungwa wenyangalakata na mangoma na bino na bane bana. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Tena uende tena kaka.
Wenye kujisifu.
Wenye kujisifu. Jamani, wana wa Mungu tunaruhusika kujisifu?
Hapana.
Soma kana maandiko.
Wenye kiburi.
Wenye kiburi. Mtu mtumishi wa Mungu, siku moja nilihuzunika sana, mtu mmoja anasema hivi, Alikuwa mwalimu wangu wa kanisa tu, nampenda. Lakini wakati nilijifungua mtoto fulani wako nyumbani kule, akaja jioni kuangalia mtoto, akasema tulikuwa nazungumza tu. Akasema mimi nakuaga na kiburi kweli. Nilishtuka. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe na kiburi ambacho kilimponza shetani kutoka huko mbinguni na kutupwa hapa na kulaaniwa. Tena mtumishi wa Mungu wewe, nikamwogopa hiyo siku. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Lakini watumishi wengine wanasemaga tu kiburi kama kile kitu cha kawaida. Nikiona kiburi. Wapi na wapi? Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Twende tena kaka.
Wenye kutukana.
Wenye kutukana, nashuka hapa na kutukana na kutukana na lukichwa. Acha nitafsiri hivi, angalia vimacho, akumbika mzuri. Oh, la, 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 nashuka huko. Ni hatari hiyo. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma. Wasiotii wazazi wao.
Wasiotii wazazi wao. Tuko na wahudumu vijana hapa. Hata na sisi wazee tuna wazazi wetu. Je, tunawatii? Na kama hatuwatii, tuko wakaidi kwa lolote wanalotuambia kama vile neno wanalotuambia kama vile msaada kwetu sisi, tunakaidi, hatuwatii, tunajihatarisha wenyewe. Mbingu hatuendi. Sema amen.
Amen. Wasio na shukrani.
Wasio na shukrani. Unaangalia huyu ndugu yangu nina zawadi ya kumpa. Roho Mtakatifu kabisa anakushuhudia kinachowezekana kumpa ni kitu fulani. Unakitengeneza kile kitu unampa. Nasema hivi, niko naongelea aina za roho zitaingia kwa watu ambao watashindana na wana wa Mungu. Lengo la watu ni kuzima watu wasiuone ufalme wa Mungu. Imagine kama watakuzima wao kwa msafara wa kwenda mbinguni waishakajiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo safari hiyo hawako tena. Sasa kwa nguvu zao mwende wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaambia mtoto anajisikia sawa vile yeye kama yeye tu. Lakini ni mwana maombi, lakini mwimbaji wa kwaya, lakini mtumishi mzuri, lakini huku mkaidi, hawatii wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na madhara ya kutokutii mzazi tunaijua, siku zako ziko nenda na punguka. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunasema wachawi ndio wanaturoga. Je, hii nafasi tunaichezeaje hii ya kuwatii wazazi wetu? Tukoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. Najua hapa ni vijana wa Yesu, tutaendelea kuwatii wazazi wetu ili siku zetu zisije zikapunguzwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Wasio safi.
Wasio safi. Yaani mtu alifanya makosa we mpaka mtu anajazwa na roho anakuwa anamwambia mtoke nje, mtoke nje, muungame, Je, wewe mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wende ungame, wende hiyo kuungama hivi ni kama tunakuambia by force, yani abiko ndani yako. Utaenda kusema kule kama una resite tu, mie, havikuondoka hata. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Kujitakasa ni wewe mwenyewe, yani kujioji, kujisikia siwezi nikafanya hili. Hata ukiwa mwenyewe bila kuwekwa kwenye darasa na mtu. Amena.
Amen.
Twende tena.
Wasiowapenda wakwao.
Wasiowapenda wakwao. Mtu na mama yake au mtu na ndugu yake hawakwagi naongea kabisa. Naisebelela, naisebelela, naisebelela. Ukimaliza hapa ukiona ndugu yako unanuna. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ipo hii hapa kwa watumishi hawa ambao naongea na wao hapa. Iko hapa. Iko hapa. Unanuna lakini uko mtumishi mzuri. Mpingwa uendi. Yako njia ya wapi utapitia? Ndugu yako uko na msaliti. Ndugu yako haupendi kumuona. Ndugu yako haupendi kumhurumia. Ndugu yako haupendi kumsogelea. Umejiwekea na mipaka, ufe leo. Wayabondelwa kabisa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Najua nikimaliza kuongea hapa kutakuwa marekebisho kwa mtu yeye peke na Mungu wake, akuombewi mtu hapa. Nyumbani huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama na ndugu yako ambao uzungumzaje na Yesu mwite. Lakini tuseme hii moja. Mimi siku moja mtu mmoja tulikuwa sokoni tunauza dagaa. Nilikuwa mzoefu sana wa kuuza dagaa sokoni.
Mama Matendo anajua pale. Huyo mtu akaniomba hema. Tulikuwa na zoezi, tukiona dagaa za Kigoma zinakuja nyingi, tunabeba na hema, tunabeba na ile ya kuwekea kabuchungu yako saki yako, lakini ile ingine.